Crazy Rocket now available on PMBet.
Fresh. Tuondoke. Bwana, dakika 90 za mchezo wa kirafiki kilele cha Simba Day zimetamatika. Mnyama Simba Sports Club akibahatika kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya APR kutoka nchini Rwanda. Goli la Debora pamoja na Edwin Balua. Nipo na Abdu Kiba, miongoni mwa wasanii ambao wameperform katika tamasha hili la Simba Day, lakini pia ni mdogo wake na msanii ambaye alikuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wameperform katika tamasha hili, Ali Kiba. Bwana Abdu, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Umeona Simba ubao bwela?
Yeah, hapa.
Umeiona?
Sana.
Unaonaje kikosi msimu huu?
Kikosi kizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Viongozi wamefanya kazi nzuri, wametuletea vijana ambao nadhani wataweza kulifanya taifa la Simba liendelee kuwa kubwa.
Okay. Kipindi cha kwanza ni kama mashabiki baada ya kumalizika walikuwa hawaamini hii Simba vipi, lakini kipindi cha pili amsha ikawa kubwa zaidi.
Mchezo wa mpira unakuwa una aina ya mionekano tofauti. Nadhani game plan ya wale tuliocheza nao APR kipindi cha kwanza walikuwa hawajafungua, wamekaa makini kwa ajili ya kukaba sije tukavamia golini kwao, na sisi tukafanya mipango mingi bila kupata matokeo. That's why ukaona kama game ilikopo imepoa. Nadhani kipindi cha pili wamerudi wakafunguka, na sisi tukatumia plani B, tukawaleta na vijana wengine nguvu kazi, tukaweza kupata matokeo.
Simba imekuwa mpya Abdu msimu huu, maingizo mapya, wengi ni vijana. Unaiona ikileta matumaini ya wana Lunyas yale ambayo wamepotea kwa misimu kadhaa iliyopita?
I think naiona hiyo kitu kwa sababu tuliokuwa nao tuna uwezo wa kuwajenga kwenye engo yoyote. Tuna uwezo wa kuwafanya wakawa kitu chochote, na tuna uwezo wa kusema kwamba tutegemee makubwa kutoka kwao, kwa sababu kocha ni mzuri, ni mbunifu, ana akili. Kwa hiyo nadhani kuna makubwa mengi yanakuja tu. Kwa tuwe na amani, tuwe na wakati wa kuvumilia na tukubaliane na matokeo yote ambayo yatajiri, kwa sababu ni mwanzo. Lakini alhamdulillah nadhani tutapata matokeo mazuri sana hapo mbele.
Unaamini Simba inaweza ikawa na muunganiko mapema hivi kutokana na maingizo mapya haya?
Ya, kwa sababu tuliokopo nao tunaweza kuwakunja, wanasema samaki mkunja ngari mbichi. Bwana, subiri.
Yes.
Mimi nimevaa miwani lakini nimekuona.
Mimi au yule?
Ndugu yangu kabisa.
Ngoja aje. Awesu njoo bana, Awesu. Njoo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri sana leo kwenye tamasha. Bana, fundi wa boli.
Vipi uko poa?
Bana Awesu, mambo kwanza.
Poa.
Nimekaa napiga kelele
Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Bana, mechi yako ya kwanza ambayo watu wanakuona. Lakini kipindi cha kwanza wakati una perform, mimi nilikuwa jukwani, mashabiki walikuwa hawaamini. Bana, huyu Awesu kweli hapa hapa kwetu Bongo?
Ndo hapa hapa. Ndo hapa hapa.
Hivi sio mafanikio Awesu?
Nadhani sio mechi yangu ya kwanza, sema mechi yangu ya kwanza na Simba. Yes, kwa sababu nadhani bado nina alama na Tanzania, kwa kikubwa sapota yao naweza kufanya, wakiniamini nitafanya.
Of course tunakuamini, tunamwamini asilimia 99 moja tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mnamwamini?
Kwa sababu dakika alizochukua leo amefanya kitu kikubwa sana. Na miongoni mwa watu wengi wanasema bwana Awesu, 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 nikiwemo mimi na timu nzima ambayo nilikuwa nayo. Lakini mimi sishangai kwa sababu naujua uwezo wake from the beginning. So ya leo naona ni mengine ambayo labda alikuwa hajanionyesha.
Kiukweli, lakini useme kiukweli labda ulitegemea kumuona Awesu akianza kabisa kikosi cha kwanza?
Yani nasema mimi sina uoga naye, sina ugeni naye.
Yaani ulitegemea kutokana na yale majina?
La kwanza hilo nimeshtuka ndugu yangu. Du.
Umeona, ndio maana nimemuuliza kiukweli, yaani useme kutoka moyoni.
Nikasema ndugu yangu yuko kwenye first 11. Pia ndio kusema alhamdulillah. Unapomwona ndugu yako anasogea na yupo kwenye sehemu ambayo inaleta picha nzuri, ni kitu ambacho cha kufurahia. Kwa hiyo mimi nilikuwepo niko happy ndugu yangu kukuona upo kwenye first 11, na vile vile haujakifanya kibao, umekifanya kizuri sana. Mimi nategemea mazuri sana kutoka kwako.
Asante sana ndugu yangu.
Awesu, kwako hapo hapo. Umechelewa kujiunga na timu na Simba ina maingizo mapya msimu huu katika maeneo tofauti tofauti, hata katika eneo pia ambalo unacheza wewe. Kipi ambacho unakiona msimu huu kwako itakuwa competition zaidi kuelekea msimu ujao?
Challenge ipo, wachezaji, kila mchezaji anataka nafasi na kila mchezaji bado ana nguvu ya kufanya kazi, ana push, kila mtu ana push. Sio rahisi kukaa katika kikosi cha kwanza, yes, kwa mechi ya kwanza hii. Kwa tutaendelea kupush hapa tulipo, tutazidisha juu kwa sababu huwezi kucheza mechi ya kwanza ukapandisha mabega. Kwa hiyo kuna mechi nyingi sana mbele yetu. Kama mchezo wetu unaofuata ndo mchezo ambao Mgumu ambao tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo kama wachezaji tunatakiwa tujitunze, kama mimi mwenyewe natakiwa nijitunze. Kama kuna vitu hapo mwanzo nilikuwa nafanya inabidi nipunguze, nifanye vile vitu ambavyo vinaweza kuzidisha ubora wa career yangu.
Umevaa kwa mara ya kwanza jezi ya Ubaya Ubwela msimu huu. Nini wategemea wana Simba?
Wategemee mazuri, wategemee mazuri kwa sababu Simba inataka kurudisha heshima yake. Kwa hiyo sisi ndo ametuamini, na kama ametuamini tunatakiwa tuwaaminishe.
Sawa. Hapo hapo Awesu, kiufupi sana. Mechi ambayo ulicheza ukiwa KMC dhidi ya Yanga pale Morogoro, miongoni mwa watu ambao wali appreciate ni rais wa klabu ya Yanga kile ambacho ulikifanya na kukuwa na tetesi nyingi sana, lakini mwisho wa siku umeamua kwenda unyamani. Kama hutojali, ni kweli Young Africans walikuwa approach?
Mimi nadhani hayo hayana nafasi kwa sasa hivi. Mimi ni mchezaji wa Simba Sports Club, kwa hiyo tuishini hapo kwa sababu maneno yapo, maneno yanaishi, kwa sababu hatuwezi kutupa maneno kwa sababu tupo sehemu nyingine. Kwa hiyo tuache kazi yetu ifanye.
Kwa sasa hivi wana Simba wanasubiri kuona mechi ya dabi itakuwaje. Kwako kama mchezaji ukipata nafasi dabi yako ya kwanza, nini wategemea?
Mimi nadhani ndio mechi ambayo nilikuwa naiota.
Ameshasema na mchezo mgumu ambao unafuata, ambao anatakiwa yeye mwenyewe kama alikuwa na vitu yuko navyo avipunguze ili aweze kuwa mbora zaidi kwenye hiyo mechi, kwa sababu ni mechi kubwa sana na sio hiyo tu, zipo nyingi zinakuja.
Yes.
Kwa hiyo yote aliyoyasema yameconclude kwamba yeye bado anatamani alipofikia, sio aeke mabega alipoyaeka, yanatakiwa yazidi kwenda juu. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka kwake.
Sawa, kwako wewe labda nakuuliza sasa, Mtani umemuona mechi kadhaa akiwa South Africa. Unamzungumziaje msimu?
Mimi namzungumzia kwa sababu siuoni uoga wa kumuogopa mtani. Mimi namuona yule yule.
Yule yule.
Kwa hiyo kwangu mimi anitishi hata robo.
Hajabadilika. Kweli.
Hata robo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kawaida game ni mpira ambao unadunda, tutaonyeshana
Kwa tarehe 8 Ubaya Ubwela.
ubaya ubwela.
Shukrani sana.
Shukrani.